Alright, karibu sana mtazamaji kwenye exclusive interview. Tuko na City Boy kutokea pale Kenya, Mombasa. Yuko Bongo kuhusiana na muziki, lakini tupige naye story hapa kujua ni nini ambacho kimemleta Bongo na hasa kuhusiana na muziki ambao anaofanya. Mambo vipi bro?
Yo, mambo freshi, mambo yanaenda safi, Mungu anasaidia, hustle zinaendelea kama kawa. Yes.
Karibu sana Tanzania.
Nashukuru wallahi, nashukuru sana. Kenya kuko poa, huku kuko poa sana. I'm happy to be around this area yani. Yeah.
Umekuwa unakuja mara kwa mara Tanzania au ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Kikweli mi nimekuwa naja mara kwa mara, maana mwanzo nilianza kama biashara. Yeah, so I had to, nilikuwa kuna kuja huku na naenda Kenya. Though musically tuseme imekuwa like a past one year or less ndo nimekuja ni kimziki, ndio. Naam.
Kitu gani ambacho unakipenda zaidi Tanzania tofauti na Mombasa?
Kwanza yani Tanzania na Mombasa naona ni the same. Ungesema labda Nairobi kidogo ndio kuna utofauti sana, lakini Tanzania na Mombasa ni the same. Yani jinsi watu wanavyochukuliana, upendo ulioko huku, yani kuna kitu tu fulani utaona tu nature fulani hivi ambayo iko kila mahali, yani upande wa Tanzania. So ni utofauti tuseme upande wa Nairobi, nikiwa upande wa Nairobi, lakini Mombasa na Tanzania it's like the same yani, ndio.
The same, lakini haiwezi kuwa ile sawa sawa kabisa yani. Kitu gani ambacho unakipenda zaidi Tanzania? Yani ukiwa Tanzania unakipenda zaidi?
Basi nitasema mziki. Nitasema mziki. Ndo naupenda sana nikija huku, ndio. Mziki wa Tanzania, ndio. Naam.
Sasa hivi umekuja kufanya nini Tanzania?
Sasa nimekuja kwa mambo na media tour, alafu kwa sababu nilikuwa nime release some tracks back nyuma kidogo, lakini sikuweza kuja kuzitambulisha rasmi, so now I'm here. Ntanio sana nimekuja ki media tour and kuconnect na producers. Kuna vitu pia na work on producers, videographers, so it's all about connectivity kubwa ambayo naitafutia, ndio. Naam.
Ni ngoma gani ambayo umekuja kuifanyia media tour sasa hivi au ni jumla ya ngoma zote ambazo umezifanya?
Ni ngoma mbili, moja nilifanya na Z Cute ambayo nyuma hapa imefanya vizuri sana. Alafu ndo nikaja nika drop yangu after hiyo tu, nika drop yangu after 1.5 month hivi ambaye sasa inafanya vizuri, inaitwa Acheba. So those two tracks ambazo nazipush hapo mbele now. Yeah.
Acheba nimeitazama na nimeona video amefanya Msafiri pia. Ni video nzuri, ngoma nzuri. Tuzungumzie kwenye Acheba kidogo. Neno Acheba hilo nimeshindwa kulielewa. Sijajua ni neno la Kiswahili au ni neno la lugha gani. Kwa hiyo Acheba kwanza ina maana gani?
Acheba ni jina, nime come up nalo, ni jina la mtu, la mtoto wa kike. Sasa ni kama mtoto wa kike kama vile Amina, Aisha nini. So Acheba ni jina la mwanamke. Nyimbo inahusiana na mapenzi, nimemueleza mtoto wa kike jinsi gani amenibana kwa upande wa furaha, yani amenishika kweli kweli, mtoto fulani hivi sijui wa Kitanzania ama wa Kimombasa, lakini amenibamba ni kweli kweli, ya kitu kama hiyo. Ndio.
Umefanya kazi na Z Cute kutokea Tanzania, lakini pia umefanya kazi na Country Boy. Na wewe ni City Boy. Kwa hiyo Country Boy kakutana na City Boy. Ilikuwaje experience ya kufanya kazi na watu hao kwanza?
Country imekuwa it's a good experience sana sana, kwa sababu kwanza pia the same names ambazo zime collide, ilikuwa kama idea, so experience ilikuwa poa sana. Nilikuja huku, alikuwa tayari nishafanya na Jinako ambaye ilifanya vizuri, so ikakuwa rahisi kufanya na Country juu ilikuwa kwa producer ni Paul Maker hapo katikati. Country mwanangu, baada yani it was a simple vibe thing, afu yeye ananikubali, mimi namkubali sana sababu pia anakubalika home ground kule, so it's like yani it was an easy vibe, alafu hivyo fresh sana, yani vibe sana, ndio.
Umekuwa unafanya kazi zaidi na Watanzania. Umefanya kazi na Z Cute, Country Boy, G Nako. Kwa nini imekuwa Tanzania zaidi?
Nadhani inaonekana East African wise Tanzania music sasa iko juu sana, kila mahali inaonekana hivyo. So na mimi napenda kulearn, yani napenda kusoma kila siku. So nikija kama hivi Tanzania na work na artist hivi, nasoma vitu vingi na videographers, napata quality, ushaona. So na Tanzania imekuwa center sasa ya music Eastern Central Africa, ambayo si ubaya mimi kuja hivi. Kuna muda fulani ilikuwa ni Kenya na ilikuwa Watanzania wanafika kule, marketing zilikuwa kina Mr Blue, kwa hiyo haja amefanya na Nyota Ndogo wakati back then. So na yani ni kama sahii Tanzania is everything in music, so I have to be here to market myself more, to connect with them more, yani because pia niko na fan base huku. Naam.
No.
Umefanya kazi na hao, lakini kuna wasanii wengi sana Tanzania. Watu gani wengine ambao unatamani kufanya nao kazi? Na umefanya kazi nao kwa sababu ilikuwa ni rahisi kuwapata, lakini haikuwa malengo yako kufanya nao kazi na vitu kama hivi?
Amna. Mimi huwa natafuta msanii mkali alafu mgumu kumpata ndo nifanye naye. Yaani natafuta pia hata sound yangu, kitu ambacho takuwa nimeimba, msanii ambaye atasikia feel, hapa naweza weka kitu tukaelewana, ushaelewa? So si ati ni rahisi kuwapata, hao ni wasanii wagumu sana. Mimi ni ile tu vibe kwamba wamenielewa, mwana una talent, mwana unaweza, niko fresh na wao, tunaishi poa, tunasaidiana hapa na pale. So imekuwa rahisi kuwa hivyo, lakini si rahisi venye inavyochukuliwa eti rahisi. It's very hard, yeah. No.
Watu gani wengine ambao unatamani kufanya nao kazi kutokea Tanzania?
Wengi sana, mi ningependa nifanye kazi na wasanii wengi sana, though still na connect wengi. Kuna kina Whozu, kuna Mario, kuna yani ni ma big fish wote wakubwa yani. I'm still on the process, I'm still on the process. So wengi nataka, natamani na nataka kufanya nao kazi. Ndio.
Wasanii wako bora kabisa watatu kutokea Tanzania.
Bora watatu. Wa kwanza Diamond mzee. Wa kwanza Diamond. Yeah, alafu yeah, alafu wao wengine kuna Ali Kiba, alafu kuna sahii naona kuna Rayvanny, kuna Konde Boy, kuna yani a full ninio. Sasa mi
Na swali moja moja nikatishe kidogo.
ndio. No.
Umetaja kwamba umeulizwa kwamba top 3 inabidi uchague watu watatu, si ndio? Imetokea wewe ni msanii ambao unataka muziki wako uende mbali, si ndio? Na umesema Tanzania sasa hivi imekuwa ipo juu kimuziki, okay? Sasa umepewa fursa hizi mbili. Umeona? Kuna King Ali Kiba, kuna bwana Simba Diamond Platnumz. Unaenda wapi hapo kwamba ukaweke wino nini? Mambo endelee.
Da, mi wajua mi ni new generation. Sasa mi namkubali sana Simba yani. Sana yani, kwa sababu new generation ametufundisha jinsi gani sasa hii music inafaa ipelekwe another level. Ushaelewa? Yani another level in a way kiujana, alafu bado inasikizika, alafu inaenda mbali zaidi yani. So mi Diamond respect sana kwake. Na pia Kiba amefanya kazi nzuri, ametuonyesha kwa muda mrefu, ametuonyesha njia. Yeah, lakini Diamond mi ndo choice yangu yani. Naam.
Kwa mzee hapo wewe haraka haraka hapo ni WCB.
Hapa, yani nakubali sana harakati zao, jinsi wamejipanga, jinsi yani everything. Ni kijana ambaye ametu influence vijana wengi, hata sio wasanii peke yake, watu paka wa mitaani wakimwangalia Diamond jinsi gani ana hustle ile anafanya, watu hupata morali yani ya kuhustle hata kama mtu si msanii. So ni kijana fulani ambaye ametuonyesha hatusiridhike, japokuwa wengine wana ile kuridhika, ameshakuwa star naridhika, yani there is more in music, unaona, sababu wasanii wakubwa nje wanafanya more in music. So mi namwangalia yeye sana.
Kuna taratibu zote ambazo unazifanya sasa hivi kuweza kufanya kazi au kufanya kazi hata na mmoja ya msanii kutokea pale?
Kikweli sijafanya taratibu zozote, juu still niko na plans, niko na plans sa wao wako na plans zao. Sa mi sijakuja na plans yani za kuwatafuta, mi nakuja na plans zangu tafanya, ndio kuwakubali na wakubali, lakini si ati kwamba nitawatafuta niwafuate nyuma, no. Yeah. No.
Kumekuwa na ushirikiano mzuri sana wa Tanzania na Kenya. Ukiangalia pia Ali Kiba ameoa nyumbani kwenu pale Mombasa, Diamond pia na mtoto pale Nairobi. Kumekuwa na uhusiano huo. Bongo pia watu na wadada fulani wazuri sana, warembo, wakali. Wewe unatamani pia kuja kuoa Tanzania au kuwa na mahusiano na mwanamke wa Tanzania?
Mi ni Mswahili, au sio? So mi the only people ambao naweza vibe nao ni Waswahili. So mi ndoa yangu kama si Mombasa ni Tanzania bro. Wallahi, yeah, that's me, ndio. Kweli, yeah.
Tuna warembo sana hapa na wengine wanaonekana. Pengine ukitazama unadhani ni nani ambaye anaweza kuwa na wewe, yani ukaishi naye fresh kabisa yani.
Sijui wewe utanichagulia gani? Maana wako wengi, wako wengi, alafu mi naangalia vibe.
Hiyo mapenzi bro waga ya chaguli. Hayo mambo ya zamani hayo, mzee ndo anakuletea mke. Sasa hivi unaangalia mwenyewe.
Ndio maana nikasemaje, mi naangalia vibe, lakini jinsi umeniambia kuna watoto wengi wazuri wazuri, sasa ndo nikakwambia kwani tunawaweka kwenye meza tuwachague au vipi, au sio? Lakini yoyote ambaye mi naenda na vibe, naenda na vibe, na pia uhusiano si eti mahusiano tu, uhusiano ni deep sana, so mi huwa naichukulia kitu serious, so iki happen ime happen, Mungu ndo amepanga, au sio? Yeah, me I take it like that.
Lakini mwanamke gani unaweza ukamtazama na unaona kabisa huyu unaweza nikaa naye?
Mimi napenda wanawake ambao wana akili ya kimaendeleo kinini, ukiangalia kama kina Wolper vile, ukimcheki kama Shilole, yani mwanamke anayejielewa
Kwa hiyo unapenda kulelewa wewe, mbona unataja wanawake fulani ambao kidogo wakubwa hivi?
Hapana, mimi naangalia upeo wa kichwa, unaona? Upeo si ati kulelewa shingapi ndugu yangu. Ushaelewa? So mimi naangalia mwanamke akili yake. Nimetaja ukubwa wa akili. Sijataja basi hao ni hao, no. Nimetaja kwa sababu ukubwa wa mindset yao, jinsi wamejipanga na maisha yao na jinsi wanavyochukua. Yani package, the full package of as a woman nimwangalia wao, ndio. Ndio.
Kwa maana leo Wolper, Shilole nini fresh.
Yani nimesema mfano, nimetoa mfano, ona jinsi wamejiweka, jinsi upeo wao uko mkubwa sana wana. Yani there's that kind of hata si hao peke yao. Kuna ambao hata kuna mbona wanawake wengi ambao wamejielewa, hata wa chini wadogo tu wamejielewa, ni yule tu anajielewa. Sema wengine sijawaona ile, hao ndo wale ambao nimekuwa kiwafuatilia kama vile nimewaona. So kwa nini na nadhani jamii pia inaweza wataja kwa sababu ni kioo, ni kioo. Naam.
Sawa bana. Mtu akikutazama kwa haraka haraka anaweza sijui wewe kwamba ni mtu ambaye unatoka Kenya hapo Mombasa. Anaweza kujua ni mwana fulani anatokea labda Abuja huko Nigeria na nini. Kwa nini umekuwa na muonekano fulani? Kwanza hiyo kitu ambayo nakwambia umeshakutana nao na watu wengi washakwambia, au
Kweli ya, nimepata hiyo kama comment ya. Kuna muda hata wengine wananiambia na kama Muamerika jinsi gani nitakavyo huwa kuna venye natoka navaa muonekano. So ni comment ambayo nimepata nao, lakini mimi ni Mkenya, mu East Africa yani kiufupi. So yeah, I'm just taking it as easy yani as like that, yeah.
ni wewe mwenyewe ambaye ulipenda kujiweka hivyo kuonekana hivyo, au ni kitu tu ambacho kimetokea?
Basi mi tangu nikiwa shule nilikuwa napenda kupendeza sana, napenda sana kula pamba nini, ushaelewa? Yani ni lifestyle yangu fulani nimejizoesha, ninakuwa nikipenda hivyo kupendeza tu kila siku. So yeah, nikajipangia tu mimi mwenyewe muonekano na nakaa hivi, nakaa hivi hivyo tu. So it's like ni kitu nimekuwa nayo afu mpaka nikaja nikaifanyia biashara, maana duka langu la Kenya la nguo na fashion, it's all about hii lifestyle yangu, maana ni lifestyle, ni kitu ninachopenda, naamka na napenda vitu yani. So imekuwa lifestyle mpaka imekuwa biashara. Ndio.
Hii kupata comment ya kwamba unafanana na watu wa Amerika labda Nigeria haikusumbui kinamna yoyote kwamba kuonekana?
Mwanzo ulikuwa ikinisumbua, lakini nikaona mbona kama ni kitu unique, maana si ndio ni Afrika ama ni muonekano pia ni kitu muhimu sana. Ukimwangalia Jux jinsi gani alivyojiweka muonekano wake, japokuwa akiwa kitofauti, lakini yani all in all ina take into muonekano ndo inakurepresent sasa pale watu watakuangalia vipi. So mi japokuwa nimekuwa nayo, sio mi hainiathiri, naichukulia kawaida, ninaona fresh tu tunaishi. Ndio. No.